Rungwe ni salama, Rungwe ni kijani, na mitano tena, mitano kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilipokuwa nataka kujenga msingi wa mazungumzo haya, niliomba wenzangu, wanachama wenzangu na wananchi wa wilaya ya Rungwe, nikatumia utaratibu wa kuwaomba, jamani, naomba na mimi naweza nikapata kibali chenu kusema. Wakasema unataka kusema nini? Nataka kusema juu ya maendeleo ya jimbo letu. Wakasema okay, sawa. Kaseme unataka kusema nini? Kawaeleza. Wakasema okay, uende lakini utasindikizwa na wenzio. Ndio maana unaweza kuona mezani niko na Comrade Mwamburukutu, niko na Comrade Upendo na wenzetu wengine wanakuja. Wakasema a, ili kuthibitisha kwamba hicho unachoenda kusema ni chetu, nenda na wenzio mkazungumze. Kwa hivyo ndugu zangu wako hapa, tupo kwa ajili ya kushukuru kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa jimbo la Rungwe, ambaye katika miaka minne amefanya mapinduzi makubwa na ya kihistoria. Ni katika miaka yake minne tumepata ukombozi mkubwa sana wa masuala ya elimu. Elimu Rungwe, unapozungumza elimu unazungumza vyumba vya madarasa, unazungumza shule mpya, unazungumza majengo ya utawala. Na tumekuwa na shule ya msingi mpya pale Kibumbe katika utawala wake Mheshimiwa Mwantona, lakini pia ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 538. Lakini pia tumekuwa na ujenzi wa shule ya sekondari mpya Lupepo zaidi ya milioni 580 kule Lupepo katika utawala wake, na tumekuwa na shule nyingine ya sekondari ya Msasani anakotokea ndugu yangu Mwamburukutu, shule mpya. Tumejenga vyumba vya madarasa, tumeongeza majengo ya utawala, tumejenga vyoo. Sasa kwa nini tunasema haya? Kwa sababu tunataka tujenge utamaduni wa vijana wetu waweze kutambua michango ya viongozi wetu, waweze kutambua kazi nzuri zinazofanywa na chama chetu na serikali yetu. Hatuwezi kuwa na kizazi kinachojenga utamaduni wa kulalamika. Lazima tuwe na watu wanaotambua michango ya viongozi, serikali, na ndio utamaduni mzuri. Hatung'ang'anii fito wakati tunajenga nyumba moja. Tunataka kutambua kazi nzuri ambazo zinafanywa na wenzetu. Lakini kwenye elimu tumefanya mambo mengi sana. Tumekuwa na ufaulu mkubwa sana wilaya ya Rungwe miaka zaidi ya minne sasa tunafanya vizuri. Na kwenye hilo la vyumba vya madarasa, kwenye hilo la shule tumeweza kuwakalisha vijana wetu kwa utulivu wakisoma, vijana 6179, wavulana wakiwa 30,443, wasichana 30,776, wote wamekaa kwa utulivu wanasoma. Na tumekuwa na utaratibu wenzetu hawa wa elimu wamekuwa na key performance, kuna kitu kinaitwa key performance index ambao wamekuwa kufanya tathmini ya maendeleo ya ufaulu. Rungwe tumekuwa zaidi ya asilimia 85 kitaifa. Manake watoto wanasoma kwa utulivu, wenzetu wanafanya kazi nzuri, na wanafunzi wa sekondari wametulia zaidi ya 24,114 kwenye shule zetu za sekondari 39 za serikali. Serikali yetu imeendelea kufanya vizuri sana na tunashukuru sana kwa jitihada za Rais Samia. Tunamuombea heri, tunamuombea uzima Mheshimiwa Rais. Lakini tunamuombea heri, tunamuombea uzima Mheshimiwa Comrade Anton Albert Mwantona, ambaye tunasema mitano tena kwa Mwantona kwa kazi nzuri anazozifanya. Aendelee hapa tulipo na tuende mbele zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa mwitikio wenu, lakini niseme tumefanya vizuri kwenye maeneo mengi. Kwenye sekta ya maji tunao mradi mkubwa wa bilioni 4.5 Tukuyu mjini. Ndugu yangu pale Mwamburukutu huku kwao ndio tumejenga tenki la maji pale, litachukua lita zaidi ya lita 1500 na kufanya jumla ya lita za ujazo karibu 8,000. Sio muda mrefu Wanarungwe watakuwa wanasikia, itakuwa ni kumbukumbu ya kihistoria kwamba tumeweka makumbusho kero shida za maji. Ndicho ambacho tumekuja hapa kuambia wananchi kwamba jamani, kazi zinazofanya ni nzuri na tunatambua michango ya viongozi na tunataka kusema kwamba hatuna mawaa nao. Mitano Daktari Samia Suluhu Hassan, mitano Mheshimiwa Comrade Anton Mwantona. Maji tumekuwa nao, ukiacha mradi mkubwa huu, tumekuwa na maji mradi wa Kanyegele pale Newland, mradi mkubwa Kiwila, tumekuwa na mradi wa kule Kinyala, mradi wa maji, tumekuwa na mradi wa maji Ikuti. Hivyo kazi kubwa imefanywa. Lakini miundombinu ya barabara, ndugu yangu Comrade Upendo, yeye anatoka Kapugi kule, Kapugi kule Lienje, Ikuti, Kiobo juu.
Acha kwamba tumepata kidogo changamoto sasa kutokana na jiografia yetu, mvua nyingi, kumetokea kidogo changamoto ile barabara, lakini ni barabara ambayo imekuza sana uchumi wa watu wale wa kule. Ni barabara ambayo imeongeza mahusiano mazuri ya kijamii, imeongeza mawasiliano na kuchochea shughuli za uchumi na shughuli za kibiashara kule Lienje Kuti. Katika utawala wa Mheshimiwa Mwantona tumefanikisha hilo, na wenzetu wa AgriConnect wametuahidi zaidi ya bilioni 2.5 kuhakikisha wanajenga tena hiyo barabara inarejesha kwenye uhai au wabia wetu wa maendeleo Rungwe. Kwa hiyo tuna uhakika muda si mrefu ile barabara tena itarudi kwenye kazi ambazo inafanyika. Lakini pia ukiacha miundombinu ya barabara, tuseme kuna barabara ya kihistoria kule Matwebe, Masukuru Matwebe, ile barabara ya Kikole tangu lilipowekwa jiwe la msingi ya mheshimiwa wakati ule Daktari Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Dr. Salim Ahmed Salim, ni katika utawala wa Mwantona ndio amekuja kufanya mambo ya mapinduzi makubwa sana ya kihistoria. Tumekuwa na barabara ya urefu wa kiasi cha kilomita 11.5, zaidi ya shilingi milioni 500 zimetumika pale. Itaunganisha wilaya yetu ya Rungwe, itaunganisha wilaya ya Busokelo na wenzetu wa Kyela, nachochea uchumi. Lakini tunayo barabara ya kutoka Kansel, tunaita Kansel Masoko, zaidi ya milioni 530 zimetumika pale kurekebisha miundombinu ile. Sasa tusipotambua kazi kubwa na muhimu na nzuri za viongozi wetu wanazofanya kama hizi, tutakuwa tunajenga utamaduni mbaya. Kwa hiyo tunapongeza na tunataka mitano tena iendelee ya kazi nzuri, spidi zaidi, kasi zaidi, nguvu na hali zaidi. Ndio hicho ambacho ndugu zangu nimewaita. Lakini kwenye afya tumefanya vema pia. Tumefanya mambo makubwa sana kwenye afya. Katika utawala wa Mheshimiwa Mwantona Rungwe tumekuwa na vituo vilivyojengwa. Ukiacha vituo viwili tangu uhuru, katika kipindi chake yeye tumejenga vituo vingine vitano vya afya. Tunavyo vituo 7. Tangu uhuru vimejengwa viwili, katika utawala wake tumejenga vituo vitano. Kwa nini tusipongeze kazi na juhudi hizi zinazofanya kazi nzuri? Kwa nini tuone aibu kuyasema haya hadharani? Lakini tunasema hayo, tunazungumza ujenzi wa zahanati. Tumekuwa na ujenzi wa zahanati vile vile. Lakini ukiacha hayo, tumekuwa na ukarabati mkubwa pale katika hospitali yetu ya wilaya, hospitali ya Tukuyu almaarufu, hospitali ya wilaya Rungwe. Tumetumia zaidi ya bilioni 2 kujenga lile jengo la huduma za nje OPD. Lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu ametupa fedha pale Rungwe, tumekuwa na jengo la emergency lililogharimu zaidi ya shilingi milioni 300 katika afya. Kwa nini tusiseme haya? Hizi huduma muhimu za jamii, kuhudumia watu wake, kwa nini tuache ya sirini? Tumekarabati majengo pale maodi, tumekarabati majengo ya utawala pale. Kazi za afya zinaendelea na huduma zinaendelea kuboreshwa siku hadi siku. Kwa hivyo ndugu zangu, nimeona hii tulizungumza. Lakini nishati ya umeme niwaambie, tumekuwa na vijiji 99 Rungwe. Katika vijiji 99 Rungwe hakuna kijiji kimeachwa, yote vimeunganishwa na mtandao wa barabara. Vijiji 99 vyote. Na sasa tumeanza kuingia kwenye ngazi ya vitongoji. Kuna mwenyekiti wetu anakuja hapo Wamboyo huko, amechelewa tu kwa sababu anatoka na jiografia ni mbali. Yeye tayari kwenye kijiji chao wameshaanza kwenye vitongoji kupeleka umeme, kitongoji cha Mboyo chenyewe na Kikuyu. Tumetoka kwenye vijiji, sasa tuko kwenye ngazi ya vitongoji. Unazungumza habari ya umeme, ni mtandao mkubwa, lakini ni uchumi. Rungwe mjini, Tukuyu mjini pale pote panang'aa. Mtandao tumeweka pale barabara, tumeweka nani taa za barabarani. Kwa nini neema hii isiendelee? Tunataka neema hii iendelee. Lakini unapozungumzia habari ya uchumi, unazungumzia mapato, unazungumzia shughuli za biashara na uchochezi wa biashara. Alipokuwa anaingia katika madaraka Mheshimiwa mbunge wetu Comrade Anthony Albert Mwantona aliingia mapato akiwa chini ya bilioni 3 kwa mwaka. Ninapozungumza na nyinyi tunakusanya sasa wilaya ya Rungwe zaidi ya bilioni 8, na nina uhakika kwamba tutafika bilioni 10 ambayo naye ilikuwa ni ahadi yake, kwamba kwa nini Rungwe yetu yenye neema tusifike mahali tukakusanya bilioni 10, na tunaweza tukaenda mbali zaidi. Kwa hiyo tunapongeza kazi hiyo, ni nzuri zaidi. Na tumekuwa na ujenzi wa stendi mpya pale, jambo la kihistoria. Miaka mingi watu wamekuwa wakilalamika pale Rungwe, hatuna stendi, hatuna stendi. Sasa tuna stendi na imechochea uchumi.
Imependezesha mji, lakini pia inaongeza mapato pale. Ni shughuli za kiuchumi hizo, eh? Lakini tumekuwa na katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Mwantona tumekuwa na maendeleo makubwa ya kiuchumi kwenye sekta ya kilimo. Wakati ule tulikuwa tukiuza maziwa kabla yake shilingi kati ya shilingi 500 mpaka 650. Ninapozungumza na nyinyi sasa hivi lita moja ni kati ya shilingi 1000 mpaka 1500 wilaya ya Rungwe. Maendeleo makubwa, tunasaidia uchumi wa wakulima, lakini pia tunasaidia uchumi wa jimbo, lakini tunasaidia uchumi wa taifa. Ukizungumza maziwa, tunazungumzia baada ya parachichi tulikuwa tunauza kati ya shilingi milioni 50, ni shilingi 450 kwa kilo. Lakini ninapozungumza hapa na nyinyi, kilo moja ya parachichi sasa ni shilingi kati ya 1700 mpaka 2200. Unashindwa vipi kusema hii kazi ni njema? Kuna dhambi gani kusema kazi hii nzuri iendelee? Kuna dhambi gani? Kwa hivyo tunataka mitano kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano kwa Mheshimiwa Mwantona, na jimbo letu liko salama sana. Mimi niwashukuru sana, labda kama kutakuwa na nyongeza ya swali, vinginevyo mimi niwashukuru kwa mwitikio ndugu zangu. Ni waombe tuendelee kuzitangaza kazi hizi nzuri na njema za Chama cha Mapinduzi na serikali yake, lakini na viongozi wetu, ili wananchi wajue kukuza ule uelewa na kuendelea ku conscientize watu kwamba kazi zinafanyika na kazi ni nzuri. Tulikotoka na tulipo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuzifanya hizi kazi kwa pamoja, tushirikiane. Na niwashukuru sana wanahabari kwanza kwa namna ambavyo mmekuwa mkilipendelea jimbo letu. Nyinyi nyote mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana kulitangaza katika sekta zote na viongozi wake. Ninawaomba kwa unyenyekevu tuendelee na hii kazi. Tuendelee na kazi hii na waombea baraka. Endeleeni kutuangalia wenzenu wa Rungwe ili maisha yaendelee. Asanteni sana.